Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nahitaji niongee na kina dada, nahitaji niongee na kina kaka, nataka niongee na kila design ya mtu ambaye tunaweza kwamba tukazungumza naye. Hebu naomba niwaulize kijambo moja. Mbona mnapokuwa mnapendana waume zenu mnakuwa mnaongea maneno mazuri, mnakuwa mnaongea maneno matamu, mnakuwa mnaongea vitu vyenye mahaba, eh? Lakini inapotokea mkaongea maneno ambayo yani ikatokea kwamba mkaachana, mkazungumza maneno mengine au mnahitaji kuachana, zile lafuzi nzuri na ahadi mbona hazionekani na mbona hazisikiki, ha? Nashindwa kuelewa, naongea na nyinyi kwa sababu mzazi mpaka inafika hatua anaongea anaingilia kati, lakini jambo halieleweki, jambo halizungumziki. Lakini inapotokea mkaachana, maneno ni machafu sana, tena makubwa zaidi. Mke gani wewe, hujui kupika, hujui nini, eh? Wakati mwingine mwanamke anatamka, mwanaume gani wewe, najuta kuolewa na wewe, laiti ningelijua, eh? Yaani maneno yanakuwa ni mengi sana. Vipi mlipokuwa mnapendana, yale maneno yenu matamu matamu mazuri yenye mahaba, mpenzi nakupenda, maridhia, marikia, wewe ndio jicho la moyo wangu, wewe ndio boni sio ya nini nini. Yale maneno, kuna wengine mashallah wamejaliwa kuongea maneno mazuri tena matamu sana, lakini vipi mnapofika hatua ya kuachana, yale maneno yanaenda wapi, eh? Vipi zile kumbukumbu ambazo mlikuwa mnapendana kipindi mko ujanani katika mahusiano yenu, leo hii mwaka wa pili, miaka 3, mnaleta maneno ambayo tazani miaka 20 mmeishi. Hapo mtafeli, na tunafeli sana, na akina dada tunazungumza maneno mengi sana tena, na kibaya zaidi napotokea ukawa mezana huyu mwanaume, ukiondoka unaondoka na huyo mtoto. Ukifika kule lafuzi zako, kinywa chako kwa mtoto na chakula chake cha moyo, babako ni mkatili, babako alikutelekeza, babako alitaka nikutoe mimba nitupe, babako. Yale maneno machafu machafu tu ndio yanayozungumzika. Hebu tuulizane swali, mazambi kama mazambi yanatendeka ukiwa ndani ya ndoa ama ukiwa nje ya ndoa? Yanatendeka ukiwa umeolewa ama hujaolewa? Kwa hiyo kama umeolewa ama umeachika ama umeoa umeacha, ukitenda dhambi litakubaki kuwa dhambi hata kama uko wapi. Kwa hiyo huu mfumo ambao tunaoishi ni mfumo ambao si rafiki hata kidogo, na ni mfumo mbaya sana. Na laiti tungekuwa tunajua Mwenyezi Mungu anavyotuambia, ulimi wetu na tupu zetu ni sehemu mbaya sana ambayo itatuingiza jahannam, na sisi tunapachezea sana hapa kupatumia. Na ndio maana wakati mwingine ukuti mtu azini, ukuti mtu aibi, ukuti mtu alogi, ukuti mtu aui wala hali liba, lakini dhambi dogo sana, maneno matusi tu, mpaka Allah akatamka ndani ya Qur'ani, fala yazunka qauluhum inna na'lamu ma yurinuna wa ma yusruna, yasikuhuzunishe maneno ya kutukania, hakika sisi tunajua wanayoyaficha na wanayoyaweka wazi. Hiyo ni angalia tu si dogo, mpaka Allah kaitaja ndani ya Qur'ani, moyo wa Qur'ani, surati Yasin. Sasa leo hii unafika tu kumzalilisha, unazusha jambo ambalo silo, unazusha jambo ambalo alipo, unategemea nini mbele ya Mwenyezi Mungu, eh? Nasikitisha, inaumiza sana. Tujitafakari, kuachana kupo na kwenyewe ni ibada, lakini hatua za mwisho. Kupendana ama kuoa ni lazima. Mwanaume lazima uoe, mwanamke lazima uoe, ukamilishe nusu ya dini. Sasa hutaki kuoa, sasa mmeoa, umekutana mambo kama haya, kuachana basi achaneni kwa wema, kama mlipendana kwa wema. Sasa mnaachana kwa maneno ya kashfa. Nasikitisha sana, na tujitafakari sana katika mazungumzo yetu ili tuweze kufikia malengo. Hata kama tukiachana, basi tusalimiane njiani, tuweke maneno yetu kwenye mizani kuyapima, tusizungumze maneno yale ambayo yanakela na yanaumiza sana. Billahi tawfiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.